Katika stori ya Nipashe leo tunakuletea kesho haiwezi kuwa jana na jana haiwezi kuwa leo. Maisha yana kila kitu unachokijua wewe na usichokijua. Tena yamekusanya mambo mengi sana ya jana, ya leo na hata ya kesho pia. Lakini je, ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini kila mwenye nacho huongezewa? Yaani kila mwenye kingi hupata zaidi. Ah, bwana, hebu tuyaache hayo. Binadamu wote tunayo nafasi ya kukosea na kufanya vizuri katika kipindi chote cha maisha. Pale tunapofanya vizuri tunajipongeza na kupongezwa pia, na pale tunapojikuta tumekosea tunayo fursa ya kutambua na kufanya mabadiliko. Maisha ni kama safari ambayo wakati mwingine huwezi kujua kule unakoelekea nini kitatokea. Kwa hiyo ipo nafasi ya kuruhusu mabadiliko kutokea katika maisha ya mtu. Wakati mwingine watu huchelewa kufikia mafanikio na kujikuta wakijilaumu kwa nini wamekosea. Haijawahi kuwepo, haitakuwepo na wala hatakuwepo binadamu ambaye katika maisha yake yote ataishi bila kukosea. Kwa hiyo kukosea ni sifa muhimu sana katika maisha. Kuondoa matarajio ya kukosea katika maisha yako ukiwa kama binadamu ni sawa kabisa na kujaribu kushindana na upepo, kitu ambacho hakiwezekani, kwani huwezi kuzuia upepo usivume. Huwezi na hautaweza. Hii ni sawa na kutangulia stendi huku ukijua wazi kuwa mwenye nauli umemwacha nyuma. Nini unatarajia? Ni lazima usubiri tu afike ndipo muondoke wote. Hivyo huwezi kufanya mabadiliko pasipokuwa na kitu cha kubadilisha. Wakati mwingine neno mabadiliko limeonekana kuwa neno zito sana kiasi cha watu kushindwa kulichukulia kwa umuhimu unaotakiwa na kujikuta wanaliogopa, au labda tulilainishe kidogo ili kupunguza hofu ya wengi kufanya mabadiliko. Maana yake ni kufanya maboresho ya kile kilichokuwepo. Hakuna jambo baya katika maisha kama mtu kujua ana mapungufu katika eneo fulani, lakini anakubali kuendelea kuishi na mapungufu hayo ingawa ana uwezo wa kuyatatua na kuleta matokeo chanya zaidi. Ukweli ni kwamba hata katika upande wa mambo mazuri unayoyafanya kila siku, kumbuka kwamba ulianza kujifunza pole pole, ulijaribu, ukajaribu na tena ukajaribu na hatimaye ukajua. Wakati wewe unajifunza hatua ya kwanza, kumbuka kuna mwenzako anamalizia kujifunza hatua ya tatu ya jambo hilo hilo unalojifunza wewe, tena kwa njia bora zaidi kuliko uliojifundishia wewe. Hivyo usichukie mabadiliko, kubali mabadiliko, ishi ukitegemea mabadiliko, ndipo mafanikio utakapoyapata. Ukishindwa leo, usijilaumu kwa nini umeshindwa. Tafuta mbinu mbadala ya kuweza kufanikiwa kile ulichoshindwa. Kumbuka kwamba kesho haiwezi kuwa jana na jana haiwezi kuwa leo.